Nuhu Mziwanda amewashangaza wengi kwa hiki ambacho amekiandika kwenye peji yake ya Instagram, akisema kwamba siku akifa hataki mama au baba yake waje kumzika. So ameweka ujumbe unaosomeka kwamba naomba sana kama nikifa asije mama, baba wala ndugu yangu yoyote kunizika mimi. Naomba nizikwe na serikali na mashabiki wangu. Naandika kwa uchungu sana, naamini Mungu anahisi maumivu yangu. Oya, hakuna kitu kibaya kama familia kukuacha na kukuona hauna maana wakati unaamini wao ndio furaha yako ya mwisho. Ni ujumbe ambao ameushare kama posti, lakini kwenye caption ameandika nimejitahidi kuacha pombe ila dhahiri naona ndio inanipa furaha kwa kipindi hiki kigumu. Mimi nateseka sio kiuchumi, kuna mengi napitia. Naomba umma ujue na iwe kama njia sahihi na mfano bora kwa vijana wanaopitia changamoto za kifamilia na kimapenzi. So kabla ya hapa aliweka posti akiwauliza mashabiki zake kwamba mashabiki wangu mnao ni follow, nyie ndio kila kitu kwangu. Kwa kipindi hiki in reality mwanamke wangu wazazi wangu hawamtaki kabisa. Naamini kila mtu ana makosa au tuseme hakuna aliyekamilika, ila kwa upande wangu wanataka mwanamke ambaye yupo kamili kila idara. Nimejitahidi sana kutafuta ila nimekosa, maskini mimi. End of the day naona bora huyu ambaye niko naye. Nauliza nimwache huyu niendelee kwingine kwa ajili ya kufurahisha familia au nibaki naye? Please, naomba ushauri wenu, naomba sana. Kumbukeni pia kanivumilia sana sana kwa matatizo na raha ambazo nimepitia. So sijui nini kimetokea kwenye familia yake. Huu ni ujumbe wa kwanza ambao aliuweka kabla ya huu mwingine ambao ameuweka akisema kwamba siku akifa basi mama, baba yake ama ndugu yake yoyote wasihusike kwenye mazishi yake, ila anataka azikwe na serikali. Watu wengi wamekuja kwenye comments hapa wanamwandikia vitu tofauti tofauti. Huyu mwingine ameandika bora ukomae na familia yako, sisi tutakudisappoint vibaya, we chali hautoamini. Mwingine ameandika pole sana mkuu, ila ndugu zetu wasanii huwa mnahisi magumu mnapitia peke yenu, labda kama umeanza matatizo yako kuyageuza content, ila hakuna sababu ya post yako. Wazazi na ndugu zako hatujaona posti zao kuhusu, so hatuwezi chagua upande. Ole ole, pole sana, ila magumu hupitii peke yako. So na hivyo asilimia kubwa watu wengi wameona kama anakosea kuleta hizi family issues kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wanasema it doesn't matter mzazi amefanya kitu gani, mzazi wa akosei. Sijui, inategemea pia na mtu unapitia mambo mangapi. Unaweza kumjudge ama kumlaumu mtu, lakini mwisho wa siku anayajua yeye mwenyewe yale ambayo anayaface kwa sasa. So hicho ndicho ambacho Nuhu Mziwanda amekiandika kwenye page yake ya Instagram. Niambie unafikiriaje hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.